Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi almalik alquddus assalam alladhi akramana bidini alislam wa akmala lana ad-din wa atamma alayna al-in'am wa bayyana lana al-halal wal-haram. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-ma'bud al-haqq ala ad-dawam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyyu al-imam المبعوث رحمة للأنام، من التزم دينه وهديه وسنته اهتدى واستقام، ومن أعرض عن دينه وهديه وسنته تخبط في دياجير الظلام، ومن أحدث في أمره ما ليس منه فهو رد مع الآثام. صلى الله عليه وسلم أكمل صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وصحابته الخيار الكرام. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea biidhnillahi alkarim na kitabu chetu kinachoitwa Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Din. Tayyib, katika kitabu hichi tupo katika kitabu al-Janaiz na tupo katika sehemu ya mwisho wa kitabu hichi inayosema wayustahabu ta'ziyatu al-musabi bilmayiti wa baka an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ala al-mayyiti wa qala innaha rahmatun ma'a annahu la'ana an-naihata walmustami'ata. Hapa ndio sehemu ambayo tunaondokea leo biidhnillahi alkarim. Al-Imamu Sa'di rahimahullah anasema wayustahabu, na inasuniwa. Mustahabu hapa bimaana almasnun. Wayustahabu, na inasuniwa ta'ziyatul musabi bilmayiti, kumfanyia ta'zia mtu aliyepatwa na msiba wa kufiliwa. Sawa eh? Inasuniwa kumfanyia ta'zia mtu aliyepatwa na msiba wa kufiliwa. Msiba katika sheria si lazima ufiliwe. Jambo lolote lile utakapolipanga liende hivi halafu likaenda vingine, basi inazingatiwa kuwa huo ni msiba. Kwa hiyo misiba ipo mikubwa na midogo, ipo inayoumiza na ipo ambayo inakera. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alikuwa na kibatali mkononi, anakwenda kutafuta kitu, kile kibatali kikazima kwa upepo, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mama Aisha akamuuliza, vipi ya Rasulullah, kwani huu ni msiba? Akamwambia naam, huu msiba. Nilikusudia mie niende mpaka sehemu fulani nitafute kitu fulani, lakini sijafika. Sawa eh? Tayib. Kwa hivyo kumuazi mtu aliyefiliwa ni vipi? Ni kumtajia maneno. Yani ushaambiwa fulani amefiliwa na mke wake, baba yake, nani yake, we ukaenda pale, kwa sie tunaita kumpa mtu pole, lakini sio maana ya taazia hiyo. Ukifika pole sijui hivi, hapana. Taazia maana yake ni kumpa mtu nguvu ya kiimani, ukamwambia maneno ambayo yataifanya imani yake iwe strong, asilegelege, asije akatetereka mtu akatoka kwenye rula. Sawa eh? Unamfanya mtu asimame sawa sawa. Hii ndiyo maana ya taazia. Unakwenda pale mtu kapata msiba, wewe unamwambia maneno ambayo yatamfariji. Sawa eh? Pengine alishaazimia kufanya kitu kibaya, lakini kwa sababu ya maneno uliyomwambia, huenda Allah akajalia moyo wake ukafanya nini? Ukapoa. Kwa hivyo leo Waswahili sisi tunasema ni kuhani, sio kumuhani mtu, tunakwenda kumuhani fulani. Sasa akifika kule mtu pole, jamaa alikuwa mkorofi kwelikweli huyo. Sasa wewe umekwenda kumuhani vipi mtu? Ala kulli hali, yani tunatakiwa tujifunze, kwa sababu mengi tunayoyafanya katika mambo ya kisheria hatuyafanyi kwa sababu tuna elimu nayo, tumesoma tukajua haya yanafanywa hivi. La, tunafanya kwa mazoea. Ndio maana ukakuta kuna munkarati nyingi katika haya mambo ambayo tunayafanya, au kuna uzushi mwingi, au kuna mambo yasiyohitajika kwenye haya masala tunayoyafanya, mengi sana yasiyohitajika yamo, bali kuna mambo ambayo hayaleti faida yoyote. Kwa hiyo tunatakiwa tujifundishe, sawa eh? Takiwa umpe mtu nguvu ya kiimani, sawa eh? Moja ya maneno ambayo unatakiwa kumwambia mtu, hulazimishwi kwamba ni lazima useme maneno haya, la, lakini utafute maneno ambayo yatamfariji yule mtu. Mfano, unaweza ukaenda kumfanyia mtu taazia ukamwambia inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma isbir wahtasib. Baada ya kumsalimia pale, sawa eh? Afu unamwambia inna lillahi ma akhadha, hakika hichi alichochukua Allah ni chake mwenyewe, walahu ma a'ta, na anachotoa ni chake mwenyewe vile vile, sawa eh? Wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwake Allah amekiwekea muda maalum, sawa eh? Kwa ajili hiyo isbir, fanya subra kwa huu msiba uliokupata, usije ukafadhaika, usije ukamtukana Allah, usije ukatoa maneno yasiyofaa, usije ukachanganyikiwa, usije ukafanya hili vile hili na lile. Fanya subra, ujue huu ni msiba, Allah kaukadiria, makadirio ya Allah ashapita hapa. Isbir, fanya subra, sawa, usije ukaharibu. Wahtasib, natarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa eh? Tayib, au maneno ambayo yana mfano huu, yani unamliwaza yule mtu, si lazima yawe haya. Tumeelewana eh? Tayib. Kama mtu anajua Kiarabu unaweza ukamwambia kwa Kiarabu wala humtafsiri, na kama mtu hajui Kiarabu unamtajia haya maneno kwa Kiarabu mathala, afu unamtafsiria, au unamwambia maneno mengine ambayo yatamliwaza kwa lugha ya Kiswahili. Tumeelewana jamani eh? Tayib. Kwa sababu kufiliwa si kitu chepesi, kufiliwa si kitu chepesi, kuondokewa si jambo jepesi. Kuondokewa ni kuondokewa.
Na wanaotuondokea wana daraja tofauti, hazifanani daraja zao. Unaweza ukakuta baba na mama wote wawili wamefariki kwa awamu tofauti, lakini msiba wa baba ukawa na athari kubwa sana kwenye moyo wako kuliko msiba wa mama. Sawa eh? Kutokana na vile ambavyo muliishi na baba na vile ambavyo muliishi na mama. Lakini wakati mwingine unakuta msiba wa mama ndio unakuwa umekugusa kwenye moyo wako na umekuchanganya, umekupangua kidogo hivi. Unahitaji watu wa kukutia nguvu, sawa eh? Na kukujenga imani yako vizuri, kuirejesha pale ilipokuwa. Unaweza ukatetereka wakati mwingine kutokana na yale maisha ambayo mlikuwa mnaishi, sawa eh? Na kuna wengine marafiki tu wa kawaida, lakini namna mulivyo, msiba wake ikawa ni kitu cha mazingatio sana kwako, ni kitu ambacho kimekupa mbabaiko fulani, na mfano wa mambo kama hayo katika ulimwengu tunayashuhudia leo. Kwa hivyo misiba haifanani, sawa eh? Na hata binadamu sisi katika kupatwa na misiba tuna nyoyo tofauti. Kuna wengine nyoyo zao ni nyepesi sana sana kabisa, yani hawachukui kabisa. Mtu atashindwa hata kusimama, atashindwa hata kula. Anataka mtu ale lakini hawezi. Yani hapa anakaliwa kama na donge fulani hapa kwenye koko, sawa eh? Lakini mwingine ana uwezo wa kuvumilia mwanzo wa msiba mpaka maiti anaingizwa kaburini, pale ndio unamkuta mtu anatetereka. Maana kama haamini hivi hivi fulani kafa kweli, lakini pale ndo anafukiwa sasa. Unamkuta mtu machozi yanamtoka, au unamkuta mtu kaanguka kaburini pale. Sawa, mimi nimewahi kushuhudia msiba wa mmoja katika watu wa familia yangu, alifiliwa na mke wake. Sawa, shangazi yangu kiufupi, mzaliwa na baba yangu, mama mmoja baba mmoja. Alifariki mume wake, hakutetereka sana huku, lakini kwa vile ni mume na kafiliwa, ulimgusa msiba na kaachiwa watoto. Sasa yameendelea yale mambo, kashiriki kila pahala alipohitajika, kashiriki mpaka kwenye kumsalia, kamsalia mke wake, lakini tumeondoka naye mpaka tumefika makaburini. Sasa wakati hakuweza kuchukua, hakuweza kulivumilia, alidondoka chini. Sawa eh? Kwa macho yangu nimemshuhudia. Sawa eh? Kwa hiyo kifupi, mifano hii ipo mengi. Mwingine unamkuta, Allah mrahamu shangazi yangu na awarahamu mayiti wote wa Waislamu, kama wako kwenye adhabu awaondolee adhabu, na kama wako kwenye rehma basi Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie rehma juu ya rehma na neema. Mwingine anaweza kuyavumilia yote hayo. Ukimtizama mzee kakauka, au kama ukimtizama hachanganyi fulani hivi, lakini hata chozi hamna. Akirudi nyumbani sasa, keshazika, anakuwa mtu wa kufunga, kwa sababu yale machungu yote kayazuia. Sawa eh? Pale sasa ndo anakuja kuyaachia sasa. Mwingine na wengine wanapoyavumilia yale, wakirudi nyumbani yanawatia maradhi. Mwingine anaharisha damu damu kabisa, yani ule uchungu namna anavyovumilia unakuta yanapangua baadhi ya information iliyoko kwenye tumbo, hali ya mwili inabadilika, anaharisha mtu damu zaidi ya wiki nzima, wakati mwingine siku tatu, siku nyingine anakuwa mtu wa kupeleka hospitali sasa, kwa sababu yale machungu kayazuia, na ili halitakiwi kufanywa. Msiba ni msiba, usivumilie kwa kujilazimisha, kwa sababu unapata athari. Sawa eh? Ukihisi Ni mtu wa kulia, lia, lakini ulie kwa adabu, zingatia kilio chako, huzunika, usikibane kile mpa mtu kilio anazuia. Sasa ni machungu yale yanakwenda analeta athari kwenye mwili, unakuja kukuta hali kama hii, waliyadhu billah. Tayib, kwa hivyo wayustahabu ta'ziyatu almusabi bilmayyit, inasuniwa kumfanyia ta'zia mtu aliyepatwa na msiba wa kufiliwa na mtu wake. Wabaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na mtume wa Allah alilia ala almayyit, kumlilia mayiti fulani, akiwemo mtoto wake Ibrahim. Mtume alilia kwa mtoto wake Ibrahim alipofariki, kama tulivyoona katika ahkamul janaiz. Alilia Mtume, akaulizwa ma hadha ya Rasulullah, katika riwaya hatta anta ya Rasulullah, mpaka wewe Mtume wa Allah unalia? Sema naam, hadhihi rahmatun, hii ni huruma. Jaalaha Allahu fi qulubi ibadihi arruhama, Allah ameiweka kwenye nyoyo za waja wake wenye huruma. Sawa eh? Kwa hiyo lia shekhe, usijizuie, utakuja kupata maradhi, lakini tu usijiachie katika kulia. Sawa eh? Usiuachilie mdomo wako tena ikawa hapana, kilio cha namna hiyo hakitakikani. Waqala, na Mtume wa Allah alisema, innaha rahmatun, hii ni rehma. Sawa eh? Hii ni nini? Hii ni rehma, ni huruma hii. Maa annahu laana naihata walmustami'ata, pamoja na kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alifanya nini? Alimwombea laana, laana annaihata, alimwombea laana mwanamke mwenye kuomboleza, sawa eh? Na mwenye kutuliwa, walmustami'ata ay walmustami'ata liniyaha, na alimwombea laana yule anayesikiliza maombolezo. Unamwona mtu anaomboleza, alafu wewe umekaa unamsikiliza, umetulia wewe, unamuona mtu anavyotamka maneno mabaya, mwingine anajiapiza, mwingine anasema bora ningekufa mimi, au maisha gani haya au ndio mambo gani? Yani alimradi unakuta watu binadamu wako tofauti kabisa, na wanayafanya mambo kwa kutokujua, maskini. Sawa eh? Mtu mwenye maarifa aliyetoa juhudi hata kama ni ndogo tu hawezi kupituka mipaka katika msiba, kwa sababu anajua faida yake na madhara yake. Yaani unapofiliwa ukafanya subra, anajua faida yake, na unapofiliwa ukaharibu ukakosa subra, anajua pia madhara yake yalivyo. Kwa hivyo hata akitetereka utakuta kuna vitu vinamzuia, tofauti na mtu ambaye yeye kapuuza kabisa masala ya dini, wala ukumbusho mfano wa namna hii kwamba unatakiwa ulie uliaji wa sampuli hii, usipituke hapa, usiseme hivi. Hajawahi kuambiwa yeye, kapata msiba, yeye anafanya vile alivyoona watu wanafanya. Sasa hii ni hatari. Lakini pia kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu wetu sisi, unapomkuta mtu kafadhaika kwenye msiba, kama nilivyosema, misiba haifanani. Kuna misiba mingine inaumiza, na wakati mwingine si mtu wa familia yako ambaye anakuhusu kwa chochote kile, lakini namna wewe na yeye mulivyo, anakuwa ni mtu mwenye nafasi kwenye maisha yako, sawa eh? Ana umuhimu mkubwa katika sekta miongoni mwa sekta na hatua za maisha yako. Huenda kufa kwake ikawa ni pigo kubwa kwako. Mifano tuko nayo mengi, sawa eh? Mifano tuko nayo mengi. Mimi nataja mfano mmoja tu kwa watu wa zama hizi. Mfano kifo cha shekhe wetu Shekhe Nasor Bachu, Shekhe Nasor Abdallah Bachu. Mimi binafsi kwa masikio yangu Siku ambayo amefariki shekhe rahimahullahu taala, niliwasikia watu ambao ni watu walio tofauti na yeye, wallahi wa billahi, yani wao ni watu waliokuwa wako tofauti na shekhe. Shekhe msimamo wake ni huu, na hawa watu msimamo wao ni mwingine. Ni watu wa hizi jamii zetu tunaoishi nao, lakini namna alivyokuwa anamzungumza, mimi mwenyewe nilikaa kwanza nikatafakari, kaguswa na ule msiba na kaumizwa na ule msiba. Sawa eh? Alishindwa kunywa chai, mnajua alishindwa kunywa chai, asema siwezi, moyo unaniuma, nafsi inaniuma, sijisikii kula. Fulani amefariki, na hakunywa kweli chai kwa muda ule, kuonesha ule msiba ulikuwa mzito kwake. Huyu mtu hata kama alikuwa yuko tofauti na yeye, lakini alikuwa na sehemu katika maisha yake, katika moyo wake. Nimewahi kulishuhudia hili. Kwa lugha ya leo wanasema watu wa bid'a, sawa eh? Na si peke yake, watu wengi tu, sawa eh? Watu wengi, wanawake na wanaume. Unakuta ni mtu ambaye alifanya juhudi, ingawa juhudi yake ilikuwa na vikwazo vingi, sawa eh? Juhudi yake ilikuwa na vikwazo vingi, juhudi yake ilipondwa, sawa eh? Juhudi yake ilipondwa. Lakini pia nimewahi kumshuhudia mtu ambaye yuko tofauti na shekhe, anasema wallahi wabillahi watallahi, sijapata kumuona mtu mwenye ikhlas na aliyekuwa ni mkweli katika anachokisimamia na kukisema kama Sheikh Nasoro Bachu. Lakini pia nimepata kuliona kubwa zaidi huko vijijini huko, kuna wazee sasa hivi, yani umri wake kwa sababu hajafariki yupo bado, Sheikh wangu anamjua pale, sawa eh? Hapungui kwenye miaka, yani kwenye miaka 85 kwenda 90, yani hapo. Lakini anasema alisikiliza darsa ya Sheikh akitafsiri Qur'ani, nadhani ilikuwa suratu Al-A'raf, ile aya inayosema walladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku as-samawati wal ard ila akhir al-aya. Sasa yale mapito shekhe alivyokuwa anapita pale, ni mtu mpinzani kwa 100% wa shekhe, lakini alisema wallahi, ingekuwa tuna watu kama hawa watano tu, basi mambo ingekuwa mazuri. Watu wa sampuli hii watano tu. Maneno kama haya yanatoa tafsiri gani? Na waachia nyie mtajaza huko. Kwa hiyo mfano ni huyu shekhe wetu, Allah mrahamu, msiba wake uligusa watu wengi, lakini wapo watu wengine wamekufa na msiba wao, misiba yao imewagusa watu wengi, wengine si watu wa familia kabisa. Sawa eh? Jambo la msingi ni kwamba pamoja na yote, Mimi na wewe baada ya kufa, misiba yetu itawagusa watu wangapi? Itamgusa nani na nani? Au itabakia kwenye familia zetu tu? Sawa eh? Na kitakachowagusa watu na kuwaumiza watu kuhusu sisi ni kipi? Hapa kila mmoja aseme na nafsi yake na aiangalie nafsi yake na ajipange kuacha kitu ambacho kitakuwa na faida ya yeye baada ya kufa. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo waqala, na Mtume Allah akasema, innaha rahmatun, hii ni huruma. Moyo wangu mimi Allah kaujalia una huruma sana. Sawa eh? Maa annahu, pamoja na kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama laana naihata, amemwombea laana mwanamke mwenye kuangamiza. Mtume Allah ametumia sigha ya muannath annaiha, sawa eh? Kwa sababu wanawake ndio walioonekana wana masi kubwa sana katika suala la kuomboleza, sawa eh? Lakini malengo ikiwa ni mwanamme au mwanamke ataomboleza, basi anaingia kwenye laana. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib. Walmustami'ata, na mwenye kusikiliza maombolezo awe awavyo, akiwa mwanamke akiwa mwanamme, anaingia katika laana. Kwa sisi tunapaswa kuzitahadhari laana hizi, lakini pia tunapowaona watu wanaingia katika laana tunatakiwa kuwahurumia wale. Kwanza wamefiliwa, yule aliyekufa harudi tena duniani kwa kulia wala kwa kusema maneno mabaya. Lakini jambo la pili baya zaidi ni kwamba huyu mtu kapata jeraha alafu anajiongezea tena majeraha mengine, sawa eh? Kwa hivyo tunatakiwa kumnasihi mtu, tusimseme vibaya wala tusimtenge kwa sababu wewe unafanya. Hapana, nafsi zetu haziko sawa sawa, ziko tofauti. Wengine nyoyo zao nyepesi sana, hawachukui kabisa yani. Wengine ukumbusho wa namna hii hawajawahi kupata hata siku moja. Kwa hiyo kaa naye mtu, sema naye vizuri. Mwingine anachanganyikiwa, akili inaruka kabisa, sawa eh? Kama mfano msiba wa juzi hapa, huyu ambaye alipigwa mapanga hapa Kinuni, sawa eh? Akafariki hospitali, nadhani siku ya tatu sijui au siku ya ngapi ile ilikuwa. Katika ndugu zake yupo ambaye alishoti akili, sawa eh? Yani dawa za usingizi kapewa hazikusaidia. Yani kama utapewa wewe shekhe hapo unaweza ukaamka kesho sasa hivi, sawa eh? Kapewa zaidi ya mara mbili hazijafanya kitu kabisa kabisa. Sasa ala kulli hali, pia tuwe na njia mzuri za kupeana hizi taarifa za misiba. Namkumbuka shekhe wangu mmoja mimi, kaka yake alifariki kwa kupewa taarifa ya msiba wa mke wake au ndugu yake, nimesahau kidogo hapa, lakini kaka mtu alipewa taarifa ya msiba aidha mke wake au kaka yake au ndugu yake, naye pale pale ana alifanya kushtuka hivi, alifariki pale pale yani. Kwa watu wamechukua maiti kule wanaileta huku, ukawa na misiba miwili sasa, sawa eh? Makadirio ya Allah hayafanyi nini jamani? Lakini shekhe, ushamuona mwenda wazimu yule pale ana fimbo, rungu au panga mkononi, na huyu anapiga. Haitakiwi kwamba wewe unamuona yule na njia yote ya kujitetea hapa huna zaidi ya kufanya nini, ukasema wewe ukae hapa hapa, Mungu yupo. Hapana, si hivyo hivyo. Au unakaa katikati ya barabara, magari yanapita mbio, unasema ah, Mungu yupo atanusuru bwana. Hapana, huku ni kujitia kwenye maangamivu Kwa mikono yako mwenyewe. Kwa hiyo ala kulli hal, tuwe na njia mzuri pia za kuwafikishia watu taarifa za misiba. Tayib. Rawahu an-Nasa'i wa Abu Dawud. Wa tajhizu al-mayyiti bighaslihi wa takfinihi was-salati alayhi wa hamlihi wa dafnihi fardhu kifayatin. Shekhe anasema wa tajhizu al-mayyiti, na kumwandaa mayiti. Kumwandaa vipi? Bighaslihi, kwa kumkosha, wa takfinihi, na kumvalisha sanda. Siku zote tunasema kumkafini mayiti sio kumkamua, sawa eh? Alkafanu ni sanda, hichi kitambaa cheupe, sawa eh? Na inawezekana isiwe kitambaa cheupe. Sanda ni nguo anayovalishwa mayiti akienda akazikwa. Tumeelewana eh? Tumeshaitolea maelezo sanda ya mwanamume vipi, sanda ya mwanamke vipi, sanda ya mtoto wa kiume vipi, sanda ya mtoto wa kike vipi. Nadhani yote mnakumbuka. Barakallahu fikum. Kwa hivyo watajhizu almayiti, na kumwandaa mayiti, bighaslihi, kwa kumkosha yeye mayiti, wa takfinihi, na kumvalisha sanda, as-salati alayhi, na kumsalia, wa hamlihi, na kumbeba, wa dafnihi, na kumzika. Fardhu kifayatin, hii ni fardhi ya kutosheleza, yenye kutosheleza. Yani idha qama bihi alba'du, wakisimamia jambo hili baadhi ya watu, saqata alithmu anil baqin, waliobakia dhambi zinawaondokea, na wakikaa wote wasiyasimamie, athima aljamia, wanapata dhambi wote. Kwa hivyo nini maana ya maneno haya? Akifa mtu hapa, ina maana sisi wengine tusifanye nini? Tusije kumsalia hapa ndugu yetu, tusiende kumzika? Hapana, hiyo sio maana yake. Sawa eh? Hiyo sio maana yake. Ile sheria mweko wake tu ulivyo uko hivyo, kwamba endapo mathalan watu wengine watakuwa na udhuru basi hawa watakaosimamia hakuna tatizo. Tumefahamiana eh? Inatosheleza, lakini hawa watakuwa wamekosa ujira. Kwa hiyo akifa mtu tunatakiwa tuende kwa wingi tukamstiri ndugu yetu, sawa eh? Tumsalie tukamzike. Lakini hili ni jambo ambalo kama tulivyotangulia kusema huku, sawa eh? Nimefanya nini jamani? Naam, hapana, nilisoma ukurasa ambao sio, tulishapita, tulishasoma huko, sawa eh? Tayib, Shekhe hapa anasema waqala, na Mtume wa Allah amesema, zuru alqubura, yafanyeni ziara makaburi, yatembeleeni makaburi, yani wale maiti zenu waliolala makaburini, nendeni mkawazuru, nendeni mkawatembelee, sawa eh? Fa innaha tudhakiru bil akhirati, kwani kitendo hicho kinawakumbusha watu akhira. Tumeelewana jamani eh? Kuzuru makaburi ni kitendo ambacho kinawakumbusha watu akhira, na hususan utakapokwenda pale ukajua kabisa hili ni kaburi la mtu fulani, pengine wakati wa uhai wake alikuwa akifanya nini, na akipita hapa mita 100, sio watu wasimame, iwekwe njia, mzee apite. Alafu leo na ukitizama kalala chini ya dongo, chini ya ardhi. Mwingine alikuwa na kifua shekhe, tafikiria kiambaza shekhe, sawa eh? Lakini kalala pale tena, kachukuliwa, kavuliwa nguo, kakoshwa, fanywa ya kufanywa wanaofanyiwa mayit bila ya khiari yani, wala hakuweza kunyanyuka akasema hapana, sitaki bwana, nitanawa mwenyewe huku.
Kafanyiwa yote hayo, ageuzwa huku naam, anakubali, akigeuzwa huku naam, anakubali. Ni vitu ambavyo vina mazingatio makubwa. Sasa hivi nyoyo zinakufa, waliyadhu billah, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo ni msingi wa nyoyo kufa ni kuto kufahamu dini yetu itakiwavyo. Sawa eh? Ni kuto kufahamu dini yetu itakiwavyo, yale mambo yaliyokuja katika sheria yanayozungumzia masala haya hatuyajui, lakini pia na mazingira namna yalivyo ni sababu pia, kama wanavyosema wenye kusema al-insanu ibnun lilbia, sio? Mwanadamu ni mtoto wa mazingira, mazingira yalivyo na mtoto atakuwa hivyo. Ingawa hii si kauli ya uhakika 100% eh? Lakini ina asilimia kadhaa. Watu huishi kwa mujibu wa mazingira yao, sawa eh? Tayib, zuru alqubura, nendeni mkafanyie ziara makaburi. Fa innaha tudhakiru bil akhirati, kwani hakika kitendo cha kuyatembelea makaburi kinawakumbusha watu akhira. Sawa eh? Na tunatakiwa kukumbuka akhira. Hii ni siku ambayo tutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufufuliwa na kufanyiwa kupitiwa yale ambayo tuliyatanguliza duniani moja baada. Wayambaghi liman zaraha, inatakikana kwa mwenye kutembelea makaburi, sawa eh? An yaqula, aseme hivi. Ukifika pale unakwenda kutembelea makaburi, mathalan umeingia pale, hayo ndio makaburi, unaingia pale, unatakiwa useme assalamu alaikum ahla dari qaumin mu'minin, amani iwe juu yenu enyi watu wa mji wa waumini. Sawa eh? Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Sawa eh? Katika riwaya imekuja la lahiqun, na sisi insha Allah tutakutana na nyinyi. Sawa eh? Tutakutana na nyinyi. Wayarhamu Allahu almustaqdimina minkum walmustaakhirin, na Allah awarahamu waliotangulia katika nyinyi na waliobakia ambao ni sisi tunakuja baada yenu. Allahumma la tahrimna ajrahum, e Allah usitunyime malipo yao hawa. Wala taftinna ba'dahum, na wala usitutie katika mitihani baada yao hawa. Waghfir lana walahum, na tusamehe sisi wasamehe na wao hawa waliolala hapa. Nasalullaha lana, tunamuomba Allah sisi wenyewe tuliokuja kuzuru makaburi, walakum, na tunakuombeeni nyinyi kwa Allah alafiyata, afya iliyokuwa madhubuti. Jamani, maiti kaburini anahitaji afya kama anavyohitaji afya mtu aliye hai duniani. Tumefahamiana vizuri eh? Maiti anahitaji afya kama anavyohitaji afya mtu aliye hai. Bahati nzuri na bahati mbaya, afya ya kaburini unaiandaa hapa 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 juu ya ardhi katika uhai wako. Hii ni bahati nzuri, na bahati mbaya sasa, afya ya kaburini unaiharibu hapa hapa duniani. Sawa eh? Kuna watu mathalan wanavuta sigara, wanakunywa pombe, wanavuta tumbaku, wengine wanakula tumbaku, anakula alafu anavuta mwingine. Kama huyu anayevuta sigara, anayevuta tumbaku zaidi sigara, anakuja msikitini mwingine akiwa anakuja kuwakirihisha watu. Na kiukweli mtu anayevuta sigara, kama wewe si mtu wa kuvuta sigara, ukikaa naye kwenye safu moja hapa, yeye huyu wewe huyu, utakosa amani na khushu' ya swala, na inatakikana ukate swala wewe utafute sehemu nyingine ukae, usiendelee na swala hali ya kuwa wewe unafanya nini, Unaatilika. Hapana, swala yako itaharibika. Acha kuswali, ondoka pale. Sasa hii ni nasaha tu kwa ndugu zetu, waache hizi tabia. Unaiharibu afya duniani, unajiharibia na akhera pia. Sawa eh? Haya, sizungumzi sana hapa, lakini zuru wayambaghi liman zaraha an yaqul, na inatakikana kwa yule aliyezuru makaburi aseme assalamu alaikum ahla dari qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wa yarhamu Allahu almustaqdimina minkum walmustaakhirin allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum nas'alu Allaha lana wa lakumul afiyata. Kwa hiyo ukienda kuzuru makaburi, hii dua ihifadhi, sawa eh? Utasoma ukishaingia eneo la makaburini. Shekhe akamalizia mlango kwa kusema hivi, wa ayu qurbatin fa'alaha wa ja'ala thawabaha lihayyin au mayitin muslimin nafa'ahu dhalik. Sawa eh? Wallahu a'lam. Hii ni ibara ambayo ina ukakasi kidogo, sawa eh? Kwa hivi ilivyo, na inahitaji maelezo. Na baada ya kikao cha leo biidhnillahi alkarim, kikao kifuatacho kwa ajili ya ibara hii, nadhani huku wa kana idha faragha min dafni almayyiti waqafa alayhi wa qala istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu alana yus'alu. Hii ilituchukulia darasa ngapi? Naam, darasa ngapi? Darasa 4. Sawa eh? Huu mstari mmoja tu ulituchukulia darasa 4, vikao vinne. Kwa hivyo na hii mimi natarajia kwamba itatuchukulia vikao viwili baada ya cha leo na kikao chingine kifuatacho, kwa sababu kuna maelezo mengi. Shekhe anasema hivi, wa ayu qurbatin fa'alaha, ibada yoyote atakayoifanya. Qurba, mtu anajikurubisha kwa Allah kwa kufanya ibada, kwa kufanya amali ya kheri, sawa eh? Wa ayu qurbatin, na kujikurubisha kokote kule, faalaha, atakakokufanya mtu, wajaala thawabaha lihayyin au mayitin muslimin, alafu zile thawabu zake akampelekea mtu aliye hai au mtu aliyekufa, nafaahu dhalik, atanufaika na jambo hilo. Aliye hai atanufaika, kapelekewa thawabu. Aliyekuwa ni mayiti atanufaika, kapelekewa thawabu. Tumeelewana eh? Wallahu a'lam. Shekhe akamaliza mlango huu kwa kusema wallahu a'lam. Kuna mambo maalum haya ndiyo ambayo ukimfanyia aliye hai atanufaika, na ukimfanyia aliyekuwa kesha kufa atanufaika kwa mambo hayo. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kuna nusus zimekuja kuyathibitisha. Tumefahamiana eh? Ama jambo ambalo ni jitihada tu za maulamaa, ili sisi hatuwezi kulikatia kauli tukalipa hukumu li hivi wakati liko kinyume chake. Dalili zimekuja kuonesha jambo hili halijathibiti, sawa eh? Pamoja na kuwaheshimu maulama ambao wamekuja na kauli hizo. Sasa Shekhe anasema wa ayu qurbatin, na kheri yoyote mtakayoifanya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, faalaha, atakayoifanya mtu, wajaala thawabaha, na akajalia thawabu za kheri ile, ukuruba ule aliyofanya, akafanya yeye kwamba mimi nafanya kheri hii, lakini thawabu zake akajalia lihayin au mayitin, akampelekea mtu aliye hai au mtu aliyekufa, muslimin, sharti awe ni Muislamu, nafaahu dhalika, jambo hilo litamnufaisha huyo aliyefanyiwa, atanufaika nalo. Wallahu a'lam. Tukiendelea, Hapa mimi nitahitaji hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu aliyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo akhrajahu Al-Bazzar, hadithi nambari 7289, wa Ibn Hibban fi al-Majruhin, juzuu ya pili hadithi nambari 181, wal Baihaqi fi Shu'ab al-Iman hadithi nambari 3449. Wal lafdhu lahu, na tamko la hadithi hii liko kwa Imamu Al-Baihaqi. Ar-Rasul al-Karim sallallahu alayhi wasallam anasema sab'un yajri lil'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Kuna mambo saba. Kuna mambo mangapi? Mambo saba. Sawa eh? Yajri lil'abdi ajruhunna, unaendelea ujira wa mambo hayo. Sawa eh? Unaendelea ujira wa mambo hayo kwa mja na nufaika nao. Wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi, na yeye yuko ndani ya kaburi lake baada ya kufariki kwake. Yani mambo haya ukiyafanya wewe hata kama umekufa, kheri zake zinakufikia. Tumeelewana jamani? Akasema jambo la mwanzo, man allama ilman, mwenye kusomesha ilmu, mwenye kufundisha ilmu. Ukifundisha ilmu nafi', watu wakaipokea na wakaifanyia kazi, hata ukifa wewe watu wanaendelea kumwabudu Allah, kumtambua Allah, kuishi na watu vizuri, kufanya kadha wa kadha katika mambo ya kheri. Wewe ndio asli ya mambo yale, wao kuyajua na kuyafanya, basi wewe ujira wako unaendelea ndani ya kaburi lako. Umeshafariki wewe, hapa hakuna huku wala huku. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la khilafa fihi. Lakini jambo la pili, au kara nahran, sawa eh? Au kara nahran, katika riwaya imekuja au ajra nahran, au aliyechimba mto akautengenezea njia, ukawa mto ule unakwenda sehemu ambazo watu wanakwenda kunufaika nao. Mfano watu wana shida ya maji, wewe ukatengeneza utaratibu, maji yanatoka kule yakafika yakapita, akawa anakwenda sehemu watu wanakwenda kunufaika nayo. Au hafara bi'ran, au mtu aliyechimba kisima, watu wakanufaika kwa maji yale, kachimba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kayafanya yote haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, khalisan liwajhi llahi alkarim. Au gharasa nakhlan, au aliyepanda mtende, sawa eh? Au aliyepanda mtende. Mtende inawezekana kutumika kiasi, sawa. Atakayepanda mti wowote ambao una manfaa kwa watu, kwa sababu lengo la mtende ni watu wapate zile tende. Tumefahamiana eh? Inawezekana kufanyiwa kiasi kwamba chochote katika miti ya mfano mnazi, mwembe, mchungwa, akaupanda alafu akasema hadha fi sabilillah.
Zamani kulikuwa kuna
Ehe. Zamani ilikuwepo, sawa eh? Lakini leo watu wameihodhi, wameimiliki. Kwa hivyo atakayepanda mtende na akautoa kwa ajili ya Allah, manfaa yake, tende zitakazoanguka zitakazozaliwa ni kwa ajili ya Waislamu watumie, sawa eh? Au bana masjidan, au aliyejenga msikiti, sawa eh? Kajenga msikiti, watu ndani yake wafanye ibada, wasome dini yao na haka wa hakadha. Au waratha mushafan, au aliyerithisha msahafu. Kurithisha mashafu ni kugharamika wewe ukaununua msahafu, sawa eh? Aidha ukafa ule msahafu ukauacha ukarithiwa na watoto wako, wajukuu wako, au mtu yoyote yule anayekurithi. Hii ni tafsiri inakubalika hapa, lakini tafsiri nyingine, wewe umenunua mashafu alafu ukachukua wewe ukenda ukampa mtu, sawa eh?
Yani ikiwa madrasa, ikiwa msikitini, popote, lakini ukampa mtu ukamwambia huu mashafu, msahafu nakupa, nataka usomee. Sawa eh? Nataka usomee huu msahafu mpaka umalize na uutunze msahafu huu. Mtu akasoma, pengine akasoma mashafu mwanzo mpaka mwisho, akahifadhia na mfano wa mambo kama hayo. Sawa eh? Likifanyika hili basi kheri kubwa. Au taraka waladan, au ameacha mtoto. Mtoto huyu anatafsiriwa katika hadithi nyingine, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Kwa hiyo mtoto hapa sio nakira kwamba kwa maana mtoto yoyote yule. Mtoto huyu amefanywa qaid. Hapa Mtume kaacha mutlaqan, lakini sehemu nyingine kaqayyid mtoto wenyewe awe ni mwema, sawa, mtu wa kheri, msomi wa dini, sawa. Tayib, haya ni mambo saba. Jambo la kwanza, man allama ilman, atakayefundisha elimu. Jambo la pili, au kara nahran, atakayepitisha mto, sawa, atakayetengeneza mto wa maji ikawa watu wananufaika na maji yale. Au hafara bi'ran, jambo la tatu, au mtu aliyechimba kisima. Jambo la nne, au gharasa nakhlan, au aliyepanda mtende ukaota sehemu kwa ajili ya manufaa na kwa Waislamu. Na jambo la tano, au bana masjidan, au aliyejenga msikiti. Na jambo la sita, au waratha mushafan, au aliyerithisha msahafu. Na jambo la ngapi hili? Illa sita, eh? Na jambo la saba, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi, au mtu aliyeacha mtoto mwema ambaye atamtakia msamaha baada ya kufariki kwake yule mtu. Uache mtoto ambaye atakukumbuka kwa kukutakia msamaha wewe na kukuombea kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo ambayo yatakunufaisha mwanadamu. Sasa ukija ukizifuatilia sheria utakuta kuna mambo maalum haya ndio yanaweza kumnufaisha mtu, sawa eh? Baada ya kufa na wakati mwingine hata akiwa hai. Sasa mimi nimeizungumza hii hadithi kama mukaddima wa darsa ifuatayo, sawa. Hapa sasa kuna mtu kesha kufa yeye, watu wengine huku wamefanya jambo na wakamkusudia yeye maslahi yake, thawabu zake zimfikie. Je, haya yanamfikia? Hili linakubalika, lipo hivyo? Insha Allahu taala, darsa ifuatayo ndiyo mada ya hili. Wallahu a'la wa a'lam. Tufikie hapa darsa yetu kwa siku ya leo, na aliye na swali inshallah aulize. Naam Sheikh.
Nataka niulize, mfano kama jenga katika sehemu za makaburi, lakini katika kama kwenye nadhani mjini, lakini kwenye gari, lakini lile umefika pale makaburini, lakini kile salamu kwenye gari
Sio sunna hiyo. Sunna ni wewe umekwenda pale kwa lengo la kufanya ziara, lakini pia ukifanya huzuiwi,
kama fadhila nimezipata, fadhila kapata kwa.
sawa eh? Naam. Ama kuhusu fadhila hili mimi siwezi kulizungumza sasa hivi, lakini inawezekana likaleta fitna baadaye, kwa sababu ikaja ikawa watu sasa hawafanyi nini, hawaendi kuzuru makaburi, wametosheka tunakupita njiani na kwa ni vyema kuliacha, ni bora kuliacha ili kusudie kuzuru makaburi. Ukishafika pale ndio utekeleze hii sunna ya mafundisho na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam. Naam Sheikh. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.